Shalom shalom, tunakusalimu katika jina la Bwana. Ni kitengo cha habari na kwa majina yangu ninaitwa Elia Konela.
Shalom shalom, kwa majina yangu naitwa Irene, kitengo cha habari maelezo BCMC.
Amina, tunamshukuru Mungu. Tulikuwa hapa Mbeya Uyole kwa ajili ya ziara ya Baba Askofu, na siku ya leo tumemaliza ziara yetu na tunaanza safari ya kuelekea Mbarali.
Mbarali kesho.
Lakini makamu askofu alifanya kitu kizuri sana, alikamua, yani I say hatujawahi kuona ule upako ambao amewahi kutembea nao toka tumeanza ziara.
Tumeanza ziara hii.
Yaani hapa aliumimina wote. Sasa sijajua, lakini tuseme ameumimina wote, inawezekana ameweka akiba kwa ajili ya lakini alifanya vizuri kuliko wakati wote.
Tuseme amemimina Mbarali, tunaendelea.
Na kama unataka kutazama kile kilichofanyika hapa kwa makamu askofu, siku ya kwanza kabisa alisimama kwa ajili ya kutuhudumia, nenda kule YouTube utakutana na moto ambao aliuwasha kule. Mungu ambariki sana makamu askofu kwa kazi yake nzuri, lakini pia kwa unyenyekevu wake ambao anauonyesha kwenye huduma yetu ya Bible Church. Tunampenda sana makamu askofu.
Kitu kingine, jana askofu mwenyewe mjeshi wa mbinguni wanamuita, alisimama pale madhabahuni Uyole.
Ndio
Alifanya vitu vikubwa sana, watu walifunguliwa, niliona watu wamefunguliwa sana, wameachwa huru.
vitu vikubwa.
Natumai watu wa Uyole Mbeya wana historia sana.
Yaani kwa ujumla mjeshi wa mbinguni anaga kazi ndogo, kila anapofika mahali mambo makubwa huwa yanatokea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Uyole.
Ni kweli.
Baba Askofu, Mungu akubariki sana, umefanya vitu vikubwa sana na watu wa Uyole wame appreciate kazi ambayo umeifanya.
Amina.
God bless.
Sisi kitengo cha habari maelezo tunakuombea tu maisha marefu basi.
Amina. Na sasa tunashika njia kuelekea kule Mbarali.
Amina. Mbarali. Amina sana.
Maombi yako, Mungu akubariki.
Mbingu zimenisikia, leo nimejibiwa maombi yangu. Kwa machozi nilipanda, leo navuna. Asante Mungu. Mbingu zimenisikia, mbingu zimenisikia, leo nimejibiwa maombi yangu. Kwa machozi nilipanda, kwa machozi nilipanda, leo navuna. Asante Mungu. Na nimebarikiwa mashambani, nimebarikiwa na mjini, nimebarikiwa niingiapo, na nimebarikiwa nitokapo.
Shalom shalom, tunakusalimu katika jina la Bwana. Ni kitengo cha habari na kwa majina yangu ninaitwa Elia Konela.
Shalom shalom, kwa majina yangu naitwa Irene, kitengo cha habari maelezo BCMC.
Amina, tunamshukuru Mungu. Tulikuwa hapa Mbeya Uyole kwa ajili ya ziara ya Baba Askofu, na siku ya leo tumemaliza ziara yetu na tunaanza safari ya kuelekea Mbarali.
Mbarali.
Lakini Director Rain, unaonaje kwa habari ya ziara ambayo imefanyika hapa?
Yes. Ziara ya hapa BCMC Uyole kiufupi ilikuwa ni nzuri, ya baraka sana, na walionyesha upendo.
Ndiyo.
Kwanza kwa mapokezi yao tu walionyesha kwamba walikuwa wana
Yaani katika vitu ambavyo walikamua hawa jamaa ni mapokezi. Ndio kitu ambacho kimekuwa cha tofauti kuliko ziara zingine zote ambazo baba askofu amezifanya BCMC hapa Tanzania.
katika kila kitu zote. Yes.
Mapokezi yao yalikuwa ya tofauti kidogo.
Sana.
Walifunga mji. Kwa hiyo Pastor Jack Temba, big up sana kwa ajili ya hiyo.
Hongera sana Pastor Jacqueline Temba.
Ndio, kingine labda
Kingine niseme
ambacho kilikushangaza director mwenyewe mzee wa
kilichonishangaza mzee wa hivi pale kwenye mapokezi, yani pale pale kwenye mapokezi, tusiondoke kwanza kwenye mapokezi. Kwanza nilishangaa tumepokelewa na mziki.
Ndio.
Mziki barabarani, tunatangaza bwana, huu ni msafara wa askofu. Ni kitu cha tofauti ukiona sehemu zote tulizopita.
Lakini pia ulizoea kukaa kwenye bodaboda, lakini safari hii umekaa kwenye gari.
Safari hii nimekaa kwenye gari, nimerekodi kwenye gari.
Ila mkurugenzi ndio ikabidi aning'inie kwenye bodaboda ili kuchukua matukio mazuri.
Ni kweli kabisa. Yes.
I say imekuwa vizuri sana hapa Uyole Mbeya.
Uyole Mbeya.
Na sasa tunashika njia kuelekea kule Mbarali.
Mbarali. Amina sana.
Maombi yako, Mungu akubariki.
Mbingu zimenisikia, leo nimejibiwa maombi yangu. Kwa machozi nilipanda, leo navuna. Asante Mungu. Mbingu zimenisikia, mbingu zimenisikia, leo nimejibiwa maombi yangu. Kwa machozi nilipanda, kwa machozi nilipanda, leo navuna. Asante Mungu. Na nimebarikiwa mashambani, Barikiwa na mjini, nimebarikiwa niingiapo, na nimebarikiwa nitokapo.